Inawezekana wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajiuliza kila siku kwamba hivi watu ambao sio sahihi katika maisha yangu ni watu wa namna gani? Au watu ambao sio sahihi katika maisha yangu nawezaje nikaondoa katika maisha yangu? Lakini swali moja kubwa sana ambalo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi ni swali ambalo linahusiana na tabia za watu ambao sio sahihi katika maisha, kwamba hivi mimi naweza nikajua kwamba watu ambao wananizunguka sio sahihi katika maisha yangu. Na mimi jukumu langu katika siku ya leo ni kuweza kuelimisha uweze kujua tabia za watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Tunasema kwamba ni toxic people. Tunasema ni watu ambao ni sumu, watu ambao wenyewe unakuta kwamba ndani yao wana chuki ya kuweza kuboronga maisha ya mtu fulani ambao inawezekana wanajidai kwamba ni rafiki yao, lakini kumbe sio sahihi, na lengo lao ni kuweza kunufaika na wale watu waliokuwa nao, lakini sio wote kwa pamoja kuweza kunufaika kwa vitu ambavyo wanashirikiana. Hawa wanaitwa ni toxic people, watu ambao hawajali kuhusu watu wengine, watu ambao wana hate, chuki na watu wengine. Sasa tabia zao ni zipi? Leo hii nataka nikujuze uweze kufunguka ujue watu hawa ambao sio sahihi katika maisha yako. Tabia ya kwanza ya mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako ni mtu ambaye anataka kucontrol wewe katika kila jambo. Ni mtu ambaye anataka kukutumia wewe uweze kumpa pleasure, yani kumfurahisha yeye. Ni mtu ambaye anataka kumplease katika kila jambo ambalo unalifanya. Kwamba uweze kumwambia bwana nataka nifanye kitu fulani, anakuzuia. Anataka ufanye kitu kwa jinsi anavyotaka yeye. Sasa hawa watu tunaita ni toxic people. Watu ambao wanataka kucontrol maisha yako. Watu ambao wanataka ni kama watumikie katika maisha yako kusudi wenyewe waweze kufurahi na waweze kubaki na huzuni. Sasa watu kama hawa ni watu ambao hawahitajiki katika maisha yako, na kama una mmoja kati ya marafiki wa namna hii na hawataki kubadilika, inabidi uweze kuwa nao mbali. Na tabia ya pili ya watu ambao sio sahihi katika maisha yako ni watu ambao wanataka kunufaika na vitu ambao wanavifanya, lakini wenyewe hawataki waweze kunufaika na vitu ambao wanavifanya au matokeo ya vitu ambavyo wanavifanya. Wao ni watu ambao wanataka wachukue tu kitu ambacho matokeo kitu ambacho unakifanya. Wenyewe wanataka tu wewe uweze kunufaisha, lakini wao hawawezi wakakuruhusu wewe uweze kunufaika na vile ambavyo wanavipata au matokeo ya kitu chochote kile ambacho wanakifanya katika maisha yao. Unaweza kukuta ni mtu mwenye tabia ya kwamba, mfano tuchukulie mfano mzuri kwamba katika maisha yetu ya kawaida kuna mtu ambaye yeye unakuta kwamba akipata hela hataki kutembea na rafiki yake, au hataki ile hela kuweza kutumika na rafiki yake kwa ajili ya vitu vyao binafsi. Na kuna mtu ambaye akikosa hela na akamwona rafiki yake kwamba amepata hela, anataka kwenda kuzitumia zile hela za rafiki yake mpaka ziishe, lakini yeye pia akaja akapata hela, hataki zile hela kuweza kuzitumia na rafiki yake. Sasa ni watu ambao tunasema ni toxic people, na ni watu ambao wanataka kufaidika tu na wewe, lakini wao wakipata kitu fulani wanataka wewe uweze kunufaika na matokeo ya vitu ambavyo umeweza kuvifanya. Kwa watu kama hao wenye tabia ya namna hii pia inatakiwa uweze kuavoid katika maisha, kwa sababu watakufanya usiendelee katika maisha yako, katika matokeo ambayo unapata katika maisha yako. Inawezekana katika mambo ya kiuchumi, inawezekana katika sekta yote ile, lakini unatakiwa uweze kuavoid kwa sababu mwisho wa siku watakushusha chini katika kufanya vitu vya msingi katika maisha yako, haswa kwenye masuala ya kiuchumi. Tabia ya tatu ya mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako ni mtu ambaye haheshimu mipaka ya maisha yako. Na hao ni watu ambao unakuta kwamba wao ukiwaambia kwamba mimi sitaki kufanya kitu fulani, wanakuona kwamba wewe ni mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako. Au ukisema kwamba mimi bwana, katika mipaka ya vitu ya maisha yangu ni kwamba mimi sipaswi kufanya kitu fulani, lakini unakuta kwamba mtu anakulazimisha uweze kufanya kitu kama kile. Ndio naweza nikasema kwamba tabia hii inataka kuendana na yule mtu ambaye anataka kutake control maisha yako, kwamba ni mtu ambaye anataka kuongoza katika kila jambo, ni mtu ambaye anataka kupangia taratibu za maisha yako. Sasa watu wa namna hii sio watu sahihi katika maisha yako, kwa sababu mwisho wa siku watakufanya ushindwe kuweza kufuata ratiba ya maisha uliokuwa nayo. Watakufanya ushindwe kutumia muda wako vizuri katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha. Kwa sababu muda mwingine unaweza kuambia kwamba mimi nataka niende disco, mimi labda nataka niende sehemu fulani, mimi nataka nitumie hela katika kitu fulani, tutumie hela katika kitu fulani. Sasa kama hauna mipaka ya matumizi ya muda wako au hauna mipaka ya maisha yako, ina maana utakuwa ni mtu wa kupelekeshwa katika vitu ambavyo sio vya msingi katika maisha yako, au katika vitu ambavyo unakuta havina maana katika maisha yako au havileti mchango wote katika maisha yako. Tabia ya nne ya mtu ambaye sasa katika maisha yako ni mtu ambaye ni mwongo. Na nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna adui mkubwa sana wa maisha au katika maendeleo ya binadamu wote kama uongo, kwa sababu kuna sehemu ambayo ukweli unahitajika kusudi mtu uweze kusonga mbele katika maisha yako. Na simaanishi kwamba kuna sehemu ambayo uongo unahitajika. Siku zote uongo hauwezi ukazaa kitu kizuri hata siku moja. Na kama utazaa kizuri, ni kizuri ambacho kitaje kuharibu kwa baadaye. Kwa hiyo jaribu kuangalia mtu ambaye yeye ni anapenda kuwa mkweli katika mambo ambayo mnafanya, mtu ambaye anakuwa mkweli katika mambo ambayo mnazungumza, ili kusudi mwisho wa siku vitu vyenu kama mnavifanya viweze kuwa sahihi katika maisha yenu. Sio mtu ambaye ni mwongo katika kila jambo ambalo mnalitenda. Kwa mtu huyo mwenye tabia namna hii inatakiwa kumavoid katika maisha yako. Na tabia nyingine ya tano ya mtu ambaye sasa katika maisha yako ni mtu Mwenye tabia ya kujiona sahihi katika kila jambo ambalo analifanya. Na hakuna mtu yote ambaye yuko sahihi katika maisha yake katika kila jambo ambalo anaweza kulifanya. Lakini mtu ambaye unamuona kwamba kila jambo anataka yeye ni sahihi, kila jambo anataka kuonekana yeye ni sahihi, ni mtu ambaye pia unatakiwa kumavoid katika maisha yako, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu ambacho sio sahihi, lakini akatafuta sababu ya kujionyesha kwamba yeye ni sahihi katika kitu ambacho amekifanya. Na unakuta kwamba kumbe kile kitu ambacho amekifanya sio sahihi na kile kitu kina madhara kwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo inabidi uwe makini uangalie kwamba mtu huyu katika vitu ambavyo anavifanya ni anataka kujionekana ni yeye yuko sahihi katika kila kitu ambacho anakifanya, au ni mtu ambaye anakubali kwamba naye ni dhaifu katika vitu ambavyo anafanya. Na nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna kitu kizuri kwamba kama kujichukulia kwamba ni mtu ambaye sio sahihi katika maisha, kwa sababu sio kila jambo ambalo unaweza kuwa sahihi katika maisha yako. Na kujionyesha ni sahihi katika kila jambo, ina maana unajua katika nafasi ya kutokupata msaada katika vitu vingine ambavyo unakuta kwamba una weakness katika maisha yako. Kwa ni lazima ukubali kuzungukwa na watu ambao wao ni wanajiona sio sahihi katika maisha yao. Wao ni watu ambao wanakubali kuweza kukosolewa. Wao ni watu ambao wanakubali kuweza kujifunza katika sehemu ambazo wanajiona hawako wakamilifu kabisa. Tabia ya sita na ya mwisho ya mtu ambaye sio sahihi katika maisha yako ni mtu ambaye ni mvivu, mtu ambaye hataki ku take responsibility katika maisha yake. Yaani hawa ni watu ambao unakuta kwamba katika maisha yao ni watu ambao wanategemea, yaani wanaweza kukutegemea wewe kusudi wao waweze kuishi. Au ni mtu ambaye unaweza kukuta kwamba ana uwezo wa kufanya katika jambo lolote lile, lakini yeye kisingizio kikubwa alichokuwa nacho ni kwamba wewe kwa sababu upo kwa utamsaidia yeye aweze kupata vitu ambavyo anavihitaji. Watu wa namna hii ni watu ambao wanatakiwa kuwa nao mbali, kwa sababu ni watu ambao watakushusha wewe kuweza kufanya vitu vya maendeleo katika matokeo ya kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo katika vitu hivi sita ambavyo nimeweza kushirikisha, tabia hizi sita za watu ambazo nimeweza kushirikisha, inabidi uweze kutazama, je, watu ambao wanakuzunguka ni watu wenye tabia za namna gani? Je, ni watu wenye tabia hizi ambazo nimeweza kukutajia? Na kama ni watu ambao unakuta kwamba wana tabia ambazo sio sahihi katika maisha yako. Bwana mmoja anatambulika kwa jina la Frank Hess alishawahi kusema kwamba people inspire you or drain you, choose them wisely, akimaanisha kwamba watu wanaweza kuhamasisha au watu wanaweza kukushusha au kupoteza. Kwa hiyo wachague kwa umakini au kwa hekima pia. Kwa hiyo inabidi pia uweze kujichunguza katika maisha yako, uangalie ni namna gani unaweza kuchagua watu ambao ni sahihi, wenye tabia sahihi, ili mwisho wa siku wote kwa pamoja muweze kufika katika nafasi nzuri katika maisha yenu. Mimi kufikia hapa kwa siku ya leo, naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.